Mazoezi mepesi. Fahadi na yeye kijana ametoka kwenye under 20 ya kwetu, na yeye anaanza mazoezi mepesi, alikuwa kwenye malaria. Mchezaji wa Mission CARLNHOS ameugua, ameumia kwenye mazoezi last week. Sasa kwa hiyo mchezo hatapatikana.
Kwa CARLNHOS ni mchezo pekee unaokuja ndio matarajio kumkosa.
Kwa maoni ya madaktari amepatiwa rest ya siku 3 zenye zitaisha siku ya Ijumaa. Sasa hapo njo penye tutaassess tuangalie kama tunaweza kumtumia mchezo wa kufata, lakini mchezo wa Sunday unakuya itakuwa vigumu juu haja train kabisa kwa siku zinafika 6. Labda game ya kufata tunacheza na Gwambina.
Mwalimu, mashabiki wengi kiu yao ni kuweza kuona namna gani ambavyo Young Africans itaweza kuwa na uwezo wa kufunga magoli mengi, haswa ikitazama kabla ya mchezo dhidi ya Coastal Union hawakuwahi kushinda zaidi ya goli moja kwenye ligi ya Tanzania Bara kwa msimu huu. Umeshalifanyia kwa kazi kwa kiwango kipi?
Naweza sema kama kitu chenye tunafanyia kazi kila kitu juu hata timu ilikuwa vizuri defensively, na hiyo yote tunapaswa kuifanyia kazi. Tunajua kama ni kweli tulikuwa hatufungi goli mingi, lakini siwezi nikakuja nikasema nikahakikisha kesho tunafunga goli 5, hapana. Lakini kitu chenye tunafanyia kazi muunganiko wa timu kwa kusema ipate opportunities mingi za kufunga. Lakini kitu kikubwa cha kwanza ni kutafuta pointi 3.
Umekumbana na ugumu wowote pindi unapotumia viwanja hivi vya nyasi za bandia hususan kama uwanja huu?
Naweza sema kama ni kweli viwanja vya nyasi bandia ni vinakuwa vigumu kwa wachezaji, mpira unakuwa hautembei vizuri, lakini hakiwezi kuwa kizingishio juu sisi tunacheza kwa huu uwanja na mwenzetu naye atacheza kwa huu uwanja. Sasa sisi wote tunapaswa kuchezea hapa. Ni kujiadapt afu tunafanya mchezo wetu, tunatafuta hizo pointi 3.
Umekuwa ukifanya kazi ligi kuu ya Burundi kwa muda mrefu na uliweza kutoa tuzo ya kocha bora wa mwaka mara mbili katika ligi ya Burundi. Kwa hapa Tanzania, unadhani ligi ya Burundi na ligi ya Tanzania ugumu upo, kuna utofauti ya madaraja ya ligi hizi mbili?
Kitu chenye naweza sema kama tofauti, naweza sema kama ligi ya hapa iko more physical. Kuna duel mingi, kuna na wachezaji unaona kama wako wanatumia sana physicality kuliko wachezaji wa Burundi, nakutana ni wembamba wembamba, wako more technical, lakini hiyo kitoka naweza sema kama ligi zote ziko kama zinalingana.
Kwa kuishia hapo hapo kwamba ligi ya Tanzania ni ngumu kidogo kuliko ya Burundi. Ulifanya kazi Atletico zaidi ya miaka 7 kwa mafanikio, ulibeba taji moja la ligi. Yanga inahitaji mataji kwa muda mrefu. Hiyo changamoto umejiandaa nayo kivipi, hasa ukizingatia hujawahi kuwa na presha kubwa namna hii?
Naenda kwanza nikukosoe, nimefanya Atletico miaka 4. Najua kama Yanga kweli ni timu kubwa, ni timu yenye inataka makombe. Kitu cha pressure na mimi kinanipa motisha kutumika zaidi na wachezaji kinawapa motisha kutumika juu tutafute mataji. Chenye tumesema sisi tunaenda tunakamata mechi moja moja. Kesho tuna mechi ya Polisi Tanzania na tuna expect kama itakuwa mechi ngumu kabisa, ngumu kabisa. Na njo chenye tunaenda kuzingatia mechi ya kesho, afu tukimaliza mechi ya kesho tutaangalia mechi nyingine ya kufata. Vitu vya vikombe hawaviangaliagi mechi 5 za mwanzo. Juu mechi za 5 za mwanzo zingaliki mapema sana. Kama tukifika mechi panabaki mechi 7 8, hapo njo unaweza kusema mimi nashimama wapi kwenye msimamo, mimi naweza nikapata hii sport ya hapa, wala naweza nikapata hii sport ya hapa.
NTIBAZONKIZA ana muda mrefu kidogo hajacheza. Ni mchezaji wa namna gani kwa upande wako? Umewahi kufanya naye kazi na Yanga itarajia nini kutoka kwake?
Kitu chenye naweza naenda kukwambia kesho tuna mechi na Polisi Tanzania. Ndaongelea wachezaji wenye watacheza kwenye mechi ya Polisi Tanzania. Wachezaji wenye hawajajumuika na timu kwa leo wala kesho kwenye mechi ya Polisi Tanzania hawezi wakanisaidia kitu. Sasa ndaongea kama unataka uniulize mchezaji mwingine yoyote mwenye atacheza kesho, ndakujibu. Siku mchezaji atajumuika na timu, afu hiyo swali tutaiongelea. Asante.
Kocha, hapa kidogo tu kuhusiana kwamba kuna taarifa kwamba umekuja na sera kwamba timu yako haitaki ipoteze pasi, na timu ikipoteza pasi kwamba mchezaji akipoteza pasi kwamba anakuwa na faini anapigwa. Hii ziko vipi hizo taarifa?
Ni tactic tu ya mpira, ni tactic ya game. Tunataka tu tucheze mpira, tumiliki. Hiyo ni vitu ya kawaida. Sasa nadhani kama hakuna timu yenye nataka ipoteze mpira. Kocha wote duniani anataka timu yake ikuwe na mpira. Sasa mbinu za kuwa na mpira njoo ziko tofauti. Sisi kesho tunajitahidi kucheza, afu tutafute hizo pointi tatu, afu vingine sasa tutaangalia gisi tunaenda tunaboresha timu yetu step by step. Asante sana.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.